Eh?
Tupate pia kusikia wasikilizaji wetu wanalitazama kwa namna gani hili ambalo tuko nalo.
Hivi umewahi kutumiwa ujumbe kwenye simu yako na watu ambao wewe huwatambui, lakini pia unajikuta katika taharuki ukiambiwa kwamba labda utachukuliwa hatua za kisheria au usaidie kulipa deni alilokopa mtu fulani hivi, unatajiwa jina la mtu au akikutaja wewe kuwa ndio mdhamini bila wao kuwa na taarifa zako. Unaona eh?
Hiyo ipo sana bwana.
Sasa hii imekuwa malalamiko imekuwa makubwa sana kwa sababu umekaa tu naambiwa bwana ulishawahi kumdhamini mtu huko kakopa 500,000 huko.
Ngoja. Asante. Yaani ngoja mimi nikusomee na mfano. So unauliza nishawahi mimi hiyo ni hiyo. Ngoja nikusomee na mfano.
Kakopa 500,000 huko.
Alafu wewe unatumia tu message wanakusumbua.
Wanakusumbua eh.
Yaani wewe mwenyewe hujui. Imekuwaje na pengine jina ambalo unatajiwa pale mjomba, wewe mwenyewe hulijui lile jina, hujawahi kukutana nalo.
Sasa jamani,
Namba ambayo anakupa ukipiga haipatikani pale imewekwa. Sasa unajiuliza, huyu aliyekopa mimi alinishirikisha saa ngapi?
Kwani lakini nyinyi mnanipigia sasa hivi, kwa nini mkunishirikisha mwanzo?
Na nyinyi ambao mnanipigia au mnatumatuma meseji zenu na nyingine mpaka za vitisho, mliniuliza wakati huyo mtu anakopa?
Huenda ningekataa au ningekubali.
Mlishindwa nini kuniuliza? Hebu angalia mfano hii. Nakupa moja.
Epuka majina ya kampuni za watu.
Yaani sigusi kabisa wala jina la mtu.
Tajie tu content ya huo ujumbe.
Anakwambia ndugu, rafiki, jamaa, bosi wa mtu fulani, imeandikwa hapo, mwenye namba ya simu hiyo hapo. Unaombwa kumkumbusha kufanya malipo ya deni lake la shilingi 90,000. Sawa bwana, haraka iwezekanavyo katika hiyo hapo, kwa kuwa yupo nje ya makubaliano ya muda wa malipo ya mkopo wake, hivyo afanye malipo ili kuondokana na usumbufu unaoendelea kujitokeza. Asante na samahani kwa usumbufu. Ushanisumbua. Alafu nyinyi mnashindwa nini kumdai huyo ambaye alikuja kukopa kwenu, mkakopeshana ninyi kwa raha zenu, alafu sasa hivi mnakuja kuniambia mimi nimkumbushe. Yani mimi nimkumbushe au mimi nimlipie kwa raha gani? Kwa nini hamkuniuliza wakati huyu bwana anakopa? Je, mna uhakika mimi ndiye ambaye kweli nilisema namdhamini? Kwa nini hii sasa? Hiyo moja. Angalia nyingine. Napigwa nyingine. Ndugu rafiki wa jamaa fulani, imeandikwa hapo, mwenye namba fulani amekopa mkopo wa kiasi cha 184,000 katika hiyo hapo. Sawa bwana, akakuweka wewe kama dhamana mdhamini wake. Kwa hiyo anatafutwa, haonyeshi ushirikiano wowote ule juu ya malipo yake, yani hapokei simu na kuna muda hapatikani. Hizi ni dalili tosha za yeye kufanya dhuluma ya pesa za mtandaoni. Sawa, kafanya yeye.
Ni yeye.
Hii message kwangu mimi nakuja kufuata nini mjomba? Kama amefanya sijui nini, sijui amefanya yeye. Kama sijui kuingia mkopo na nini, alienda kukopa yeye.
Yeye.
Mimi sihusiki, sijui chochote isipokuwa yeye alowatafuta yeye. Sawa bwana mjomba, eh? Alafu anasema wanakuja kukusumbua kutumia message, wanakupigia, alafu wanakuambia huyo mtu alokopa hapatikani. Sasa hapatikani, mimi najua wakati anakopa ilikuwaje. Kwa nini hamkuniuliza pia? Umeona? Basi ukienda mbali zaidi, mjomba, nikirudi nitakusomea nyingine wakikutisha. Lakini sasa mimi niwatafuta wanaotumatuma hizi.
Ndio. Wakopeshaji.
Sijui Sam naye ameshakutana nayo iko.
Anasemaje?
Mi hii hapa.
Ngoja hebu mpandishie hapa. Ila usitaje kampuni wala jina la mtu.
Usitaje kampuni ya
Hii hapa, ngoja.
Usitaje, ongezee.
Nimeshamuongezea hapo.
Huku.
Hii hapa.
Yeah.
Jana.
Umeona sasa balaa hiyo eh?
Jana. Alafu sasa ni mtu mmoja namheshimu sana.
Aliyekopa.
Kwa mujibu wa hii message.
Sasa wakati mwingine unajua hawa huwa wana
Sasa ni mtu, kwanza kabla ya huyo, hata huyu hapa dada yangu mmoja wa karibu.
Usimtaje sasa.
Mimi ni professional ndugu yangu. Hivi unajua mimi bana, mimi kuna vyuo vinanitafuta nikafundishe mambo ya habari.
Twende kazi mwandamizi.
Sasa jana nimetumiwa bwana kwamba ndugu Samson Charles bwana fulani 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 X amekopa na ni mdhamini wake.
Amekopa. Umeona? Haya.
Ushanifahamu eh?
Yaani wamekutumia baada ya kushindwa kumdai au wamekupa taarifa kwamba kuna mtu amekudhamini huko
Baada ya yeye kushindwa kulipa.
Hawakupi taarifa.
Yaani wao wakati unakopa kwa taarifa.
Hawakupi taarifa kwamba kuna mtu anakopa.
Kuna mtu anakopa bwana. Kuna mtu anakopa anakuandika uko tayari.
Unamjua?
Hapana.
Hawakwambii.
Ila yule mtu akishashindwa kurejesha
Ndio wanakurudia wewe sasa.
Kulipa
ndio anamfanyia maswala.
Na usumbufu utakao.
Unaona bwana eh?
Na yeye akija sasa kuwafahamu nyinyi inakuwa kitu tofauti. Kwa kuna wengine ambao wanakubali, wengine wanaendelea na ile perception yao, mentality ya kwamba mikopo sasa hivi yani inakuwa inazingua au inanyonya damu au inafanya vitu kama hivyo.
Haya bwana, hawa ni hii ni kama ni hawa ndio wanafuata utaratibu wa kwamba uje ofisini ujaze fomu usaini.
Sasa njoo tukuone.
Hizi ni kampuni za mikopo ambazo za utaratibu, zile ambazo hazikutambui, mdhamini haujulikani, lakini wanakopesha afu baadaye wanamsumbua mdhamini, ndio hizo ambazo tunazungumza hapa.
Zinafahamika zile. Lakini si sawa kitu kama hicho, yani lazima ifahamike hivyo. Na wenye mamlaka pia walitazame hili, kwa sababu mwisho wa siku mjomba, kunisumbua mimi pasipo idhini yangu sio sawa. Umeona, na kisheria naweza nikafuata mengine ikawa mtihani mwingine pia. Kwa sababu wakati nyinyi mnakubaliana huko kukopana, mimi sikuwepo. Umeona bwana, ni mtu na shida zake na makubaliano yenyewe, lakini kwenye kudaiana sasa mnasumbua watu wengine na jumla zisizofaa.
Nadhani of course naona mimi hii mifumo haikuwa na ubaya sana. Imekosa
Coordination nzuri.
coordination nzuri. Kwa sababu unajua katika maeneo yote duniani mikopo ndio inayofanya kazi.
Na usimamizi. Okay.
Sawa, na hata taasisi kubwa ambazo unahisi zina fedha, hata matajiri ambao unahisi wana pesa, wana run business kwa mikopo.
Lakini sio kwa namna hii sasa.
Yani
Mikopo tunakubaliana inafanyika.
hapa nachosema mimi nazungumzia cha kwanza, nazungumzia ile mikopo kama mikopo kwamba ni jambo la muhimu sana.
Watu wanaishi hivyo. Mikopo kama mikopo. Ndio.
Ndio maana utasikia Michael Jackson licha ya ubilionea wake lakini anadaiwa.
Bwana, nimekopa, nimefanya biashara fulani.
Sasa hawa wenye hizi application, cha kwanza tusibeze, huu ni ubunifu. Sawa, katika ulimwengu kama huu wa teknohama ambao unakuwa kwa kasi kubwa duniani, ni ubunifu. Nadhani ingetafutwa namna ya kuchochea huu ubunifu kwa kushirikiana labda na BOT, ni watu wamekaa, kwa sababu unajua ukiwa na ubunifu kama huu kwa namna moja au nyingine, ukiwekea mazingira mazuri unapunguza tatizo la ajira. Hizi kampuni zikikua zingefanya jambo labda kwa ajili ya wahasibu na kadhalika na kadhalika.
Sasa
Sasa nadhani walichokosa watakuwa tu wamekosa ushirikiano kutoka kwenye mamlaka husika. Yani mimi sitaki kuamini kwa nini wamefungiwa, kwa sababu kulikuwa kuna namna ya kuwaotesha mabawa, kuwapa mbawa ili wapae vizuri katika hili eneo. Wao ndio ambao wana, of course wanaweza kawa wamekosa wao, ufahamu wao umeishia pale kwenye kutengeneza ile hapo na nini na nini. Sasa kwenye kufuatilia ambapo wanampa kila mtu pesa, mimi mwenyewe nilivyoona ni simu niliwapigia simu nikamwambia, kwa hiyo mimi mnanijua napokaa, unanielewa bana eh? Kwa hiyo kuna kitu hapo wamekosa ambacho nadhani sio vyema kuwaua kwa hiyo.
Sheria inasemaje?
Sawa, tutakuja kumsikiliza mwanasheria pia akituambia sheria inasemaje kwenye hili, lakini kabla ya hapo tupate kidogo neno, afu tukirejea hapa.